Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Serikali imetoa muda wa miezi 6 kwa halmashauri zote nchini kuhakikisha zinajenga wodi za watoto katika hospitali za serikali, na zitakazoshindwa kufanya hivyo zitashushwa hadhi na kuwa zahanati. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu ametoa maagizo hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa kukabidhi vifaa tiba vya afya ya uzazi katika hospitali ya rufaa ya Temeke vilivyotolewa na hospitali ya CCBRT.
Sisubiri Wizara ya Afya imefanya nini, serikali imefanya nini. Wewe halmashauri ya wilaya ya manispaa umefanya kitu gani? Una milioni 70 za kujenga soko, kwa nini usijenge theater na bado watu wakafanya biashara chini ya mwembe? Biashara inaweza kafanyika chini ya mti, lakini mwanamke anayetaka huduma za upasuaji wa dharura ataweza kujipasua chini ya mti? Haiwezekani. Kwa hiyo suala hili na mimi natoa maelekezo kwa sababu nimeona kuna vyombo vya habari hapa. Natoa miezi 6 halmashauri zote, nataka huduma za watoto wachanga ziwepo katika hospitali zote za wilaya, na nitazifungia hospitali za wilaya ambazo hazina wodi za watoto wachanga pamoja na vifaa. Wodi, kujenga wodi shilingi ngapi? Sio gharama, na vifaa tumeonyeshwa. Kwa hiyo halmashauri kama inaona kipaumbele ni afya ya mama na mtoto, watawekeza kwenye afya ya mama na mtoto na hatawekeza kwenye soko.
5 years, 11 billion CCBRT has invested in upgrading the facilities, building up the capacity of health staff, healthcare providers in 23 sites, Mheshimiwa. So CCBRT is not only looking inside, it's looking outside. It's looking at preparing the future of this beautiful country.
Tuendelee na Kurasa. Mkemia mkuu wa serikali Profesa Samuel Manyele amewataka mawakala wa forodha nchini kuhakikisha wanashiriki mafunzo ya usafirishaji wa kemikali katika bandari ili kuepuka athari zinazoweza kutokea iwapo watakuwa hawana elimu hiyo. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Profesa Manyele amesema wakala wa maabara wa Mkemia imeandaa mafunzo hayo kuanzia tarehe 23 na 24 mwezi huu kwa lengo la kuhakikisha kwamba kemikali zinatumika vyema na kwa njia salama bila ya kuleta madhara kwa jamii na mazingira.
Ikitokea sasa kwamba tumetangaza namna hii, mafunzo yanatakiwa kutolewa na wakachelewa kufanya kuomba nafasi ya kufanya mafunzo, manake ni kwamba wanajiondoa kwenye kudili na mizigo ya kemikali. Tungependa kwamba wajitokeze wengi, wale watakaopata mafunzo ndio tutakao waruhusu kufanya shughuli za upokeaji na utoaji wa mizigo ya kemikali. Kwa maana hiyo, swali lako nalijibu kwa kusema kwamba kwa taratibu za kisheria, dila yeyote anatakiwa apate kibali cha mkemia mkuu wa serikali. Sasa kama atapata mafunzo, ina maana kwamba atakosa usajili.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara waliopo pembezoni mwa barabara ya Mabibo jijini Dar es Salaam wamesema kutengenezwa kwa barabara hiyo kumesaidia kupunguza ajali za mara kwa mara zilizokuwa zinatokea, na hivyo wameshauri serikali kuiwekea alama zitakazosaidia kumzuia dereva asiendeshe kwa mwendo kasi na kusababisha ajali. Aidha, wameshauri serikali pia kuitanua zaidi barabara hiyo kutokana na wingi wa magari wanayoitumia, kwani kwa sasa ipo finyu na hivyo kuna hatari ya madereva wasio waangalifu wakapita mpaka kwenye njia za waenda kwa miguu.
Nachoshauri hapa ni kwamba barabara iboreshwe zaidi kwa upana, kwa sababu sehemu za pembezoni ni pembamba sana, palitakiwa papanuliwe kidogo. Hakuna swala la ajali wala yale mashimo hakuna tena, na habari ya foleni tena hakuna, magari yanapita kwa kasi na kwa wakati.
Kidogo hali sasa hivi ni safi, magari yanaenda spidi. Labda hapa ushauri iwekwe matuta pamoja na parking. Trafiki zile pale, hapa pana kituo hakizingatiwi. Kwa hiyo hapa inabidi pawe na kituo pamoja na matuta.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV.